Yes, mtazamaji nikukaribishe tena kwenye exclusive nyingine interview hii hapa. Mimi naitwa Aaron Felix na leo hii tumeweza kukutana na moja kati ya wachezaji wa zamani kabisa wa klabu ya soka ya Simba, Madaraka Sulemani, tukipiga naye story mbili tatu. Na ikumbuke tu hapo jana hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliweza kupangwa na tumeona Simba ameweza katika kupangwa katika ile kundi D ambapo wanakutana na timu kama vile FC Vitalo ya nchini DRC Congo, lakini timu kutoka Algeria pale, lakini alikadhalika na timu pia ya El Ahly kutoka nchini Misri. Zote hizi ni timu ambazo zinazoonekana kuwa ni vigogo na zimeweza kufuzu katika hatua ya makundi ya mabingwa barani Afrika. Basi story ndivyo zinavyoanza. Nipo naye hapa Madaraka Sulemani kama nilivyokuambia, story mbili tatu, na yeye alikuwa pamoja kati ya wachezaji ambao walicheza katika klabu ya Simba kwa muda mrefu. Ni nini experience yake katika mashindano haya ya kimataifa ambayo Simba sasa anaingia kwa mara ya tatu takriban miaka 15 iliyopita. Tumeona Simba ameweza kupangwa katika makundi tayari ya barani, makundi ya mabingwa barani Afrika, na tayari tumeona amepangwa na timu kama vile Al Ahly, timu kutoka Uarabuni, Vitalo kutoka DRC Congo, timu ambazo zinaonekana kuwa ni timu ngumu sana katika grupu hili, grupu D. Nafasi ya Simba wewe unaionaje katika grupu hili?
Nafasi ya Simba ni ngumu, lakini inaweza kuwa rahisi kutokana na timu mtavyojipanga, wachezaji jinsi watavyofanya majukumu yao ndani ya uwanja na kocha atavyowatayarisha wachezaji, na wachezaji inatakiwa wajitolee sana kwa sababu timu wanazokutana nao zina viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa lazima wajitume sana ndio wanaweza kufanikiwa.
Wakati mlivyokuwa mkicheza kipindi kile na mkiwa mkifuzu katika mashindano haya ya kimataifa, ni maandalizi gani ambayo mlikuwa mkiyafanya kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Yaani nakumbuka timu kwanza lazima iende kambini kwa muda hata wiki 3 hivi 4, timu inakaa ina treni vizuri na walimu, nakaa sehemu nzuri, wanapata kula vizuri na akili yao kidogo wanaiweka kwenye ile mechi ambayo zinazokaribia.
Pressure ilikuwaje wakati ule mkukutana na timu kama vile kutoka Uarabuni kama hii timu ya Al Ahly?
Pressure inakuwa kubwa sana kwa sababu timu za Arabuni kule mkenda kwao uwanja unajaa sana. Yaani hampati nafasi kabisa ya kuweza kuongea nyinyi mkasikilizana, kwa sababu wale wanajua kushangilia, wanashangilia mwanzo mpaka mwisho mpira unapokwisha. Kwa hiyo sasa kama mtakwenda mjajipanga vizuri, mnaweza kusikia mkafungwa hata goli 4 au 5, lakini natakiwa mjipange, msijali pressure yao, mjue nyinyi mnacheza nao tu, mjipange vizuri muweze kupata matokeo.
Ni vitu gani sasa Simba kwa sasa hivi inatakiwa kuvifanya katika kuelekea mashindano haya ya mabingwa barani Afrika? Na tumeona Simba sasa hivi ndio kikosi ambacho kilichotumia takriban fedha nyingi kuweza kufanya usajili katika ligi kuu Tanzania bara.
Nasema Simba kwanza hapo kwenye usajili Simba wamefanya vizuri, wana wachezaji wa nje ukichukulia kama watu 7 au 8 ambao wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa mashindano kama haya Simba naamini kidogo wanaweza kufanya vizuri kwa sababu wana wachezaji wana uzoefu na mashindano, wana uwezo, ni kitu cha kujipanga tu, kupeana majukumu ndani ya uwanja, timu wanaweza kufanya vizuri.
E bwana mtazamaji wa Global TV Online, hii hapa ni exclusive nyingine. Tupo na Madaraka Sulemani, mmoja kati ya wachezaji wa zamani ya klabu ya soka ya Simba, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza kwa muda mrefu katika klabu hii ya Simba, na ni mmoja kati ya wachezaji pia ameweza kubahatika kucheza michuano mingi sana kimataifa na ameweza kukutana na timu nyingi sana, hususan ni timu za Kiarabu kutoka mataifa ya Arabu. Lakini kikubwa zaidi ni washukuru Vodacom ambao hawa ndio wananiwezesha mimi kuwepo mahali hapa na wananifanya niendelee kung'aa. Lakini nyuma kamera yupo King Kamonga. Vodacom wanakuambia bwana, changamkia hii hapa ofa kutoka kwao kwa kuweza kupata simu janja kabisa kutoka Vodacom. Hii ni Tecno Camon 11. Hii bwana inapatikana sasa hivi kwenye maduka yote ya Vodacom kwa kiasi cha shilingi 400,000. Na simu hii bwana ukiipata ni simu ambayo mimi mwenyewe ninaitumia na nimeona kabisa uwezo wake ule mkubwa. Flash camera nyuma ziko mbili, lakini alikadhalika na flashlight ambazo ziko safi kabisa, ambayo ikipiga picha inatoa katika mwangavu safi kabisa. Lakini unapata GB 5 kutoka Vodacom na ni mtandao wenye kasi zaidi kwa 4G yenye nguvu zaidi. Kwa vijana ambao wanapenda kuendelea kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter, basi ni sehemu na ni mahala pake kabisa kwa kuweza kutumia hii Camon 11 Tecno, na hii inapatikana katika maduka yote ya Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Bado tunaendelea na story mbili tatu. Tupo na Madaraka Sulemani, mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuambia wa zamani kabisa katika klabu hii ya soka ya Simba. Bado tunaendelea. Ni vitu gani ambavyo huvisahau wakati ule ukikutana na timu hususan kutoka Uarabuni?
Vitu ambavyo siwezi kuvisahau, yani Waarabu jinsi wanavyoshangilia na kunavyokuwa na watu wengi uwanjani na kelele zile wanazopiga na kupiga fataki zile juu na nini, alafu mechi zao zaidi zinakuwa usiku. Kwa hiyo na sisi mazingira yetu mara kwa mara huku tunacheza mechi za jioni, wao wanacheza usiku mara kwa mara. Sasa kuna kuwa na vitu ambavyo kama hamjatulia basi mnaweza kusikia nyinyi time zote mnachezea half ground, yani nusu uwanja kutoka kwenu kwenda kule, inakuwa wao wanahamia kwenye sehemu yenu, yani dakika zote 90 wanakuwa sehemu yenu mpaka mpira unakwisha pale, mnaweza kukuta nyinyi yani hamjapata nafasi ya kusogea kwenye goli lao zaidi ya mara 5. Kwa hiyo time zote mnaweza kujikuta mnashambuliwa tu. Hiyo pressure ambayo ndio ulikuwa unakutana nayo na ndio vitu ambavyo siwezi kuvisahau.
Ni kweli tunafahamu kwamba na vitu ambavyo vinafahamika kwa wanandinga wengi kwamba timu za Kiarabu mara nyingi ndizo zinazojulikana kuwa ndio timu zenye kuleta figisu figisu sana. Hili nyie kwa kipindi kile lilikuwaje wakati mnapokutana na timu kama hizi kama Al Ahly, Al Masry zote?
Figisu zipo, lakini zile figisu zinakuwepo, wao wanataka kutoe kwenye hali ya fulani ya mchezo, lakini mkikaa vizuri nyinyi hamwezi kutoka kwenye mchezo. Mkijua tu wana fitna fulani wanataka kutoeni kwenye game, basi nyinyi mnatulia tu, mnataka mkafanye kazi yenu uwanjani. Dakika filimbi kilia, mnaenda kumaliza dakika 90, mkijipanga vizuri mnaweza mkapata matokeo. Nakumbuka tulienda kucheza na Zamalek, tulijipanga vizuri tukaweza kupata matokeo kuwatoa kwenye njia ya penalty wale.
Ni tukio gani ambalo hutaweza kulisahau kipindi hiko wakati mlikuwa mkicheza Simba, wakati mnapokutana katika michuano hii ya kimataifa huwezi kulisahau?
Matokeo mengi nakumbuka tulienda Nigeria kule, tulienda kucheza na Enyimba, yani hatukuelewa zile goli ziliingia vipi, tulipigwa goli 3 nakumbuka, alafu uwanja kulikuwa kuwa na maji umeelewa, alafu uwanja una tifutifu la mchanga. Yani siwezi kusahau ile mechi, ilikuwa ngumu kwetu kabisa, tuliweza kufungwa goli 3.
Na kipindi hiko ni kitu gani ambacho kiachana na kupigwa goli tatu, ni timu gani ambayo hutoweza kuisahau pia nyingine ambayo kiukweli ukikutana nayo au ukisikia bwana mnaenda labda mnaenda kukutana na timu za ukanda fulani, mnakuwa mna pressure, mnawaza hapa matokeo yake yanakuwaje hapa?
Ni kusema kweli timu za Kiarabu ndio mara kwa mara wanatusumbua zaidi. Yani timu za Kiarabu kusema kweli ndio zinatusumbua zaidi kwa sababu hatujawahi kupata matokeo zaidi ya kuwatoa wale Zamalek, lakini tushaenda Arabuni kama mara 3, sehemu zote tunapata matokeo mabovu zaidi. Na Ismailia washatutoa pale, washatutoa kama mara 2 hivi Ismailia kwenye mashindano nakumbuka. Sasa matokeo mazuri timu za Kiarabu tunakuwa tuyapati zaidi.
Unadhani ni kwa nini timu za Uarabuni zinaonekana kuwa zinafanya vizuri sana katika ukanda, katika bara hili la Afrika, tofauti na timu ambazo ukiangalia unaweza kuzihesabu kama vile kwa upande ule nchi ya Kongo kama vile TP Mazembe, Vitalo ambazo zinazoonekana kuwa zinafanya vizuri sana kuliko zile zingine, ASEC Mimosas.
Kwanza mimi nasema Waarabu nafikiri kwenye timu ya mashindano haya wanaingiza timu nyingi. Kuna timu kama 4 sasa hivi, kama timu 4 au 5 wako kwenye mashindano hayo. Lakini wao vile vile kimpira kusema kweli Waarabu wako vizuri kwenye timu za Kiafrika, Afrika Arabu wako vizuri zaidi. Wako juu kiasi fulani kusema kweli.
Umecheza Uarabuni na umecheza moja kati ya klabu ambayo ni kubwa tu, Fajr. Ni kitu gani ambacho ulipata experience gani wakati unacheza katika ile klabu, afu ulivyorudi huku nchini ukawa jaribu kushare na wachezaji ambao wanaocheza katika soka la ndani?
Unajua mpira unapocheza wa kulipwa kule na huku nyumbani unaporudi unakuwa una tofauti. Huku nyumbani unacheza mpira ambao uko wa ridhaa. Sasa kule mpira wa kulipwa unakuwa na majukumu makubwa sana kuliko huku kwenye mpira ambao wa ridhaa. Kwa sababu wewe kule ndio uko sana kikazi, tofauti wakati tulikuwa tunacheza sisi na sasa hivi. Sasa hivi ndio kidogo umeelekewa hapa mpira unaonekana kulipwa, lakini si zamani hapa nyumbani ulikuwa mpira uko wa ridhaa zaidi kuliko Arabuni. Arabuni ulikuwa mpira wa kulipwa. Kwa hiyo majukumu makubwa sana ulikuwa unapata sana uwanjani. Yaani kuonekana unafanya vizuri zaidi kusudi usiharibu kibarua chako.
Ni kitu gani ambacho kilikufaidisha wewe wakati unacheza soka hususan katika timu hii ambayo inaitwa Fajr?
Vitu vingi tu, kwanza kufahamiana na watu na mambo mengi tu mengine yako ndani ya moyo wangu siwezi kuyazungumza.
Na ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau huko?
Huku Arabuni yani labda tokeo siwezi kulisahau kwa sababu nchi ile ya jua kali sana, wakati mnacheza mechi kuna jua kali sana tofauti na huku nyumbani. Ndio ile tukio kubwa sana ambayo nalikumbuka Arabuni, kwa sababu Arabuni mechi zao wanaanza saa 9.
Yaani saa 9 alafu jua kule liko juu zaidi, yani jua ni kali lile kali sio mchezo, alafu ndio mnaanza kucheza mechi zenu saa 9. Kwa hiyo ile tukio siwezi kulisahau.
Sawa sawa. Mtazamaji, bado tunaendelea na exclusive hii hapa. Nyuma kamera yupo King Kamonga ambaye anafanya tunaonekana vizuri hapa kabisa na Madaraka Sulemani, tukiwa tunaendelea kupiga naye story mbili tatu katika exclusive nyingine hii hapa. Lakini shukrani zangu za dhati kutoka kwa Vodacom kwa sababu wanaendelea kuwajali wateja wao na wanaendelea kuwapa vitu vilivyo bora zaidi kutoka Vodacom. Ndio maana wanakwambia yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari, sijui na wewe pia kama mtazamaji upo tayari. Lakini bila kusahau, ukiwa na mtandao huu pekee kabisa wa Vodacom ambao unakufanya wewe uendelee kufurahia na uendelee kupata tabasamu la nguvu kabisa, wanakwambia pata mara 4 pia ukiwa na mtandao pekee kabisa wa Vodacom. Mara 4 hiyo kivipi? Kutoka Tuzo Point ya Vodacom. Cha kufanya bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu kisha Tuzo Point, mambo yote yanakuwa ni sawa, kwa sababu miamala mingi unaweza kuifanya kwa kupitia Tuzo Point ya Vodacom. Na hata mimi mwenyewe kiukweli nimeweza kununua Tecno Camon 11 ambayo kutoka Vodashop kwa sababu ninatumia mtandao pekee wa Vodacom, na ni kweli nilipata mara 4 zaidi kutoka Vodacom. Vodacom ya jana furahisha, upo tayari? Mimi nipo tayari. Nipo hapa na Madaraka Sulemani, stories zinaendelea mbili tatu. Tunaelekea sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na tarehe 13 mwezi wa kwanza ndio michuano hii inaenda kuanza na story bado zinaendelea. Sasa ni nini ambacho Simba labda unachokiangalia kwa sasa hivi ambacho anachotakiwa kuwa nacho makini sana katika kuelekea katika michuano hii ya kimataifa? Takriban miaka 15 sasa imepita.
Simba inatakiwa kwanza timu lazima wajipange vizuri, wajitayarishe vizuri, mwalimu aweke vizuri wachezaji wake kuhusu fitness ya mazoezi. Halafu wanatakiwa mechi zote wanazocheza hapa nyumbani timu lazima ipate ushindi, yani matokeo ya ushindi ipate pointi 3, kwa sababu mashindano hayo kila mtu kwanza anashinda nyumbani. Unaweza utaposhinda nyumbani nje ukatafute draw. Kwa hiyo ukiweza kushinda nyumbani hapa kuna mechi 3 unaweza kupata pointi kama 9. Nje kutafuta draw hata moja au mbili unaweza kupata pointi 11. Kwa hiyo inaweza kukupa nafasi ukaendelea kwenye hatua nyingine.
Ni kitu gani ambacho kinachokuvutia sasa hivi katika kikosi cha Simba?
Wachezaji jinsi ya ushirikiano wao waliuonesha mechi na Mkana, yani wachezaji walionyesha kujitoa na kupambana na kuweza kupata ushindi, hicho kimenifurahisha zaidi.
Na ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana katika kikosi hiki cha Simba ambaye ukimtazama kikweli unasema hapa Simba wameweza kufanya usajili na usajili wao unaonekana?
Mtu kama Chama, mtu kama Kagere, yani kwa mstari wa mbele wote ukiangalia forward wako vizuri, ukimshika kina Arastonyoni, yani timu nzima kusema ukweli Simba wako vizuri. Yani ukichukua backline mpaka goalkeeper kuna mistake ndogo ndogo zinatokea, lakini mwalimu nafikiri kashaziona anaweza kuzifanyia kazi. Lakini kwa timu nzima sasa hivi mimi kusema ukweli, kwa jinsi wanavyopambana na jinsi wanavyojitolea hasa kwenye mechi ya Mkana, mimi wamenifurahisha na wamenivutia zaidi.
Na kwa sasa hivi tunaona mvuto mkubwa sana wa mashabiki katika ligi kuu Tanzania bara. Tusiwe waongo wala tuwezi kusema wala tukaficha, kwa sababu tunaona vilabu vingi sana vinacheza ligi kuu, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo inajaza uwanja. Pia mwitiko wa mashabiki katika michuano sasa hivi unaionaje mashabiki kipindi chenu na kipindi cha sasa hivi, unakizungumzaje kitu kama hiki?
Mimi nasema mashabiki wa sasa hivi wako vizuri kwa kuisupport team na timu imeingia kwenye mashindano, mimi naomba waendelee kuisupport. Unajua wachezaji wakiingia pale wakiona uwanja umejaa kama mechi na Mkana ile, wanapata morali zaidi na mwili pale kweli unasema huu mwili sasa inabidi nikajitume zaidi hapa, na kutokana tunacheza mechi hii mbele ya mashabiki wetu, wapenzi wetu, wanachama wetu, lazima tuwafurahishe. Basi kwa hali kama ile inapendeza zaidi na washabiki waendelee kuja kuisupport team.
Kumekuwa na kitu ambacho mashabiki wengi wanakuwa wanafeli, tunaweza tukasema kwa nini inakuwa hivi, na wengi huwaga wanajiuliza, hususan matajiri wanaowekeza katika vilabu hivi, kwamba huwa wanakata tamaa mapema sana baada ya matokeo kuonekana kuwa yanakuwa ni mabovu. Nini ambacho unachotaka kuwaambia sasa kama mashabiki wa Simba?
Napenda watu ambayo kama wanazidhamini timu basi waendelee kujitahidi, wasikate tamaa. Haya mambo ya mpira kuna kufungwa na draw na kushinda. Kwa hiyo vitu vyote hivyo wakubaliane navyo kwanza. Ukishaingia kwenye mpira ukubaliane na hivi vitu, kwa sababu hauwezi ukacheza mpira ukashinda mechi zote. Kuna mechi zingine lazima utafungwa. Kwa hiyo lazima hali kama hii uikubali. Kwa hiyo mimi naomba wasikate tamaa, wajitahidi kuzidhamini hizi timu tu.
Unaweza ukanitajia viongozi ambao wewe hutoweza kuwasahau katika klabu hii?
Viongozi wengi wakati mimi nipo pale tulikuwa na kina Hazim Dewji miaka ya nyuma kabisa, kina Malemba Mchawi, kina Jabili Shikamkono walikuwepo pale, kina Mzee Saleh wanaitwa Mzee Gurumo walikuwepo. Yani viongozi wengi tu wakati mimi nipo, na wengine nimewasahau sahau wote ambayo siwezi kuwasahau, walikuwa wanaendesha vizuri ile timu. Na wakati ule nakumbuka timu anayeongoza yuko Azim Dewji ndo alikuwa anaifadhili timu, alikuwa yeye na Shikamkono, lakini yuko na Malemba Mchawi, ndo watu ambao walikuwa viongozi wetu wakubwa kabisa kwenye timu.
Basi walikuwa wanaiendesha timu vizuri tu.
Ni mtu gani ameonekana kuwa kivutio sana katika klabu sahihi na wewe mwenyewe unamkubali na unasema kweli kazi ambayo anaifanya ni kazi nzuri sana
Katika wachezaji, Kwa upande wa uongozi hivi sasa, kwanza ningependa kumshukuru mtu ambaye alikuja kuwekeza kama Mohamed Mo, kaja kuibadilisha timu kwa kuwekeza hela nyingi sana pale kwa kuifanya timu iendeshe bila kupata matatizo.
kwa upande wa uongozi?
Unajua timu ikiendeshwa ikipata matatizo kidogo wachezaji hawawezi kufanya vizuri, kwa sababu kuna mambo mengi nje ya mpira wanatakiwa watatue, wanashindwa. Sasa timu inavyoendeshwa vizuri, basi wachezaji wanakuwa wako free, wanaweza kufanya mazoezi wasiwe na mawazo yoyote. Basi mtu kama Mo kwanza ni mtu wa kwanza ambayo ameisupport Simba kiasi kikubwa sana kuweza kuweka hela.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea na stories zilikuwa zinaendelea hapo 2-3, tulikopo naye Madaraka Sulemani, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika kikosi hiki cha Simba. Lakini shukrani zangu pia za dhati ziende kwa Vodacom kwa sababu wao ndio wanatufanya sisi tunaendelea kuwepo mahali hapa katika skrini hii ya Global TV, na wanatufanya kutupa tafu na kutuongeza zaidi, kukufanya wewe kuwa moja kati ya wajanja na kukufanya wewe kama mtumiaji wao kuwa moja kati ya watu pekee kabisa ambao wanatumia mtandao pekee kabisa wa Vodacom, ambao kwa sasa wanakwambia pata mara 4 zaidi ukiwa unatumia Tuzo Point kwa kufanya miamala mingi zaidi kwa kutoka Vodacom. Miamala hiyo basi inaweza kupitia M-Pesa ya Vodacom kwa kuweza kununua vitu mbalimbali. Kama mimi mwenzako nimeweza kujichukulia Camon 11 kabisa kutoka Vodacom. Simba ni janja na ni kali kwa sasa hivi, ni mapema kabisa na nikapata mara 4 kwa sababu nimeweza kufanya kitu pekee kabisa kutoka Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Nyuma ya kamera alikuwa ni King Kamonga ambaye alikuwa anafanya kioo kiwe kisafi kabisa na kiendelee kung'ara kabisa. Asante sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.